Mtazamaji, ni Nuru ya Nyota awamu ya saa 3. Siku zote nasema kwamba wewe ni mtazamaji bora na asante kwa kuichagua Nyota TV na kuifanya televisheni yako bora, televisheni ambayo inakuwa kwa kasi zaidi eneo zima la magharibi, na una sababu chungu nzima kutazama taarifa zetu, maanake zinakujia kwa muda ambao ni unastahili. Serikali ya kaunti ya Busia imewapa wafanyabiashara wa mboga pamoja na matunda sehemu mbadala ya kuendesha biashara yao katika mazingira yaliyo bora kama njia mwafaka ya kukabiliana ama kusitisha maambukizi ya virusi vya korona ambavyo kwa sasa vinatishia mataifa mengi hapa nchini, hapa duniani kunradhi. Robert Malala ni mwandishi wetu ambaye alishughulikia taarifa hiyo na kuitilia sauti.
Kwa mujibu wa afisa mkuu katika idara ya biashara na viwanda kaunti ya Busia, Nelson Kwamini, wafanyabiashara hao wamekuwa wakirundikana katika soko Kasarani mjini Busia na kuwa katika hatari ya kuambukizwa virusi vya korona. Hivyo basi serikali imewapa mahali mbadala mkabala na gereza la Korinda.
Inahusisha na ile janga tuko nalo saa hizi ya COVID-19 ama coronavirus. Tulionelea kwamba ukiangalia vile mpangilio wa wafanyabiashara wetu pale soko pale Kasarani na wale wanakaa karibu na hapo hawajaobserve ile 1 meter rule. Wengi wamekaa karibu karibu sana, na tunaona ya kwamba inahatarisha maisha yao na hata wale ambao wanunuzi wanakuja. Ndiposa tulikaa pamoja kama viongozi wa county government, hiyo ni national na county government, ukiangalia mpaka county commissioner alikuwa kwa hiyo mkutano, na tukakubaliana ya kwamba wapelekwe pale chini karibu na Korinda, pahali ambapo watakuwa na nafasi zaidi. Ningependa kuweka on record, tunapeana for free. Wale wafanyabiashara wetu already tuko na ile database, wote tunaenda kuwapeleka pale, tayari tusha market, tumepea facilities kama choo, maji pia tutaensure kuna maji na security wetu watakuwa pale.
Akiongea na kituo hiki mjini Busia, Kwamini amekariri kuwa idara hiyo imeanzisha mikakati ya kushughulikia wafanyabiashara wengine wakiwemo wauzaji wa nguo na nafaka ili kuwawezesha kuendeleza biashara zao.
Sio tu wale peke yao, ni ile tunaenda step by step. Kwanza tumeona ya kwamba wale ambao wako hali mbaya zaidi walikuwa wale ambao wanauza hizo chakula. Ukiangalia pale kwa samaki, mahindi, njugu, kuna shida wengi. Ukienda kuna ile wamesongeana karibu sana, ndiposa tumeanza nao. But already kama county government tumeidentify some more places ambazo wasipotoshea pale, kuna wale ambao pia kwa zile wiki zijazo, na tukishirikiana na urban development manager, bado tunataka kutafutia mahali ambapo wanaweza kaa na pia wafeel ya kwamba wako sawa sawa.
Kauli hiyo imeungwa mkono na meneja wa manispaa ya mji wa Busia Ken Nabulindo, ambaye amesema kuwa hatua hiyo itasaidia kupambana na ugonjwa wa COVID-19, kisha baadaye watarejeshwa katika soko lao la kawaida wakati makali ya ugonjwa huo yatapungua.
Kufuatia hilo, utaweza angalia soko yetu ya hapa Busia pale opposite St. Mathias, watu wamejaa, wamepita kiasi, na hiyo inatuweka katika hali ya hatari kama wakaaji wa mji wa Busia. Hiyo imechangia, ndio tumeamua kupeleka soko pale Korinda. Hiyo itakuwa soko ya chakula, mboga na matunda. Itakuwa kwa muda wa temporary tu. Wakati tutakuwa tumeshinda vita ya corona, hali ya biashara itarudi kawaida, tunaweza rudi town. Na pale Korinda pia tutasisitiza kwamba 1 meter itakuwa observed, watu kuvaa masks na distance itakuwa maintained.
Hata hivyo, mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara hao Zakayo Wekesa amekanusha vikali madai kuwa afisi yake imewalipisha wafanyabiashara pesa ili kuwapa nafasi, mbali na kutoa wito kwa idara husika kuwasaidia kuboresha mazingira ya soko hilo.
Chenye naomba kwamba kuna mambo ambayo nayapitia hapa yaliyo mazito. Tumeletwa mahali penye kuna msituni ambapo imebidi tuweze kutafuta sisi wenyewe, kufyeka ndani, kupasua midaro, kila kitu ambapo tulikuwa tumezungumza kama wana Kasarani, wamama wakaweza kutoa shilingi 300 300. Licha ya kwamba siasa imeingia ndani, wanasema kwamba tunachukua shilingi 1000 mara 5,000 mara 10,000. Hiyo nasema ni uongo, kwa sababu majina zote tuko nazo, wananchi ambao wametoa pesa wako Nataka mtu ambaye ameweza kusema kwamba tumechukua shilingi 10,000 ajitokeze akuja aseme kwamba walitupatia. Wametutoa Kasarani, wametuleta hapa. Tunatakiwa tuone mambo mazuri. Spacing ambayo wanatupatia ni space ndogo, kwa pita mita 2.5 haiwezi tosha watu wa kuuza vitu, kwa sababu mtu ako na viazi kama gunia 5, ako na nyanya sanduku moja, lakini wametupatia space ndogo. Tulikuwa tunaomba kwamba watupe space mzuri, kwa sababu hapa kuna uwanja mkubwa, mtu ajiwezeshe kama kuweka kitunguu aweke viazi. Wananchi wa mji wa Korinda, nimewakaribisha nyinyi wote na watu wote tuweze kukutana hapa. Hatuna upakuzi wote, tunaenda kugawana kibanda kulingana vile tuko. Hatuna upendeleo, tupatie mwingine kubwa mwingine ndogo.
Tangu kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19, wafanyabiashara hao wamekuwa wakikabiliwa na wakati mgumu kulazimika kusalia manyumbani, ikizingatiwa kwamba walifukuzwa kwenye masoko yao. Sasa hii ni afueni kubwa zaidi kwao kwa kuwa wamepatiwa mahali hapa ili kuweza kujisitiri. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Malala, mwanahabari wetu kutoka mjini Busia. Mbinu zinazowekwa na serikali kuona kuwa angaa hivi virusi basi vinatokomezwa. Mtazamaji, naagana na kaunti ya Busia na narejea katika kaunti ya Bungoma. Viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Bungoma wamelaumu mizozo ya nyumbani kama njia mojawapo ambayo inachangia ukosefu wa amani kushuhudiwa na hivyo kutatiza na kurahisisha ili swala la kuenea kwa virusi vya korona.